Naona ndugu yetu Harmonize leo amekuja kwa Brace na amefungua rasmi.
Kabisa. Kila mtu unaishi, kila mtu wako eh? Kwa hiyo unapokuwa na mtu wako basi unaamini kwenye jambo lake, unaamini kwenye uwepo wake. Kwa hiyo nilimwambia nataka uje unizindulie nyumba yangu, unikatie utepe. Akaniambia mimi ni nani? Sije. Amekuja na hapo alipo kuna watu wanaenda kuna nao wako, lakini akamholdi, akaacha kikao, akasema aje moja kwa moja kuja kunizindulia nyumba yangu. Ni heshima kwangu amenionyesha na amenifanyia, ambayo kwangu mimi ni faraja kubwa sana. Unajua ukiwa na mshikaji wako alafu wewe una vitu vyake naye inatia moyo. Imagine leo ukiniona napambana juu ya Ibra, napambana juu ya Konde Gang, napambana juu ya Harmonize. Kwa hiyo usiulize kama kwenye matukio yangu, tukio langu muhimu kama hili, na mke wangu alisema namtaka rafiki yako either Alikiba au Harmonize watie utepe. Alikiba yuko mbali, yuko mkoa, yupo mbugani. Harmonize akamwambia hapana, MWIJAKU, manta hofu, wewe ni ndugu yangu, ndugu yetu, tunakuja. Na amekuja hapa amenizindulia, nimejisikia faraja kabisa.
Okay, DC, watu wengi wamezoea vitu kama hivi vikubwa kuwaita viongozi wa serikali. Ona si mbaya ukamuita ndugu yako Harmonize. Na uliangalia kitu gani zaidi kwa Harmonize?
Wakati naanza kutangaza redio, Harmonize mwenyewe aliwahi kuniambia, MWIJAKU utakuja kuwa mtu mkubwa sana. Kipindi hiko kumbuka anajulikana kwenye social media, akaniambia utakuja kuwa mtu mkubwa sana baada ya kuanza kutangaza redio. Mwanzo nilikuwa nayadharau maneno yake, lakini kadri siku zilikuwa zinazidi kwenda nikaanza kuyaamini maneno yake. Unaona unapata safari za nje, na ukienda safari anakuambia nilikwambia, remember my maneno yangu, remember my words. Kila siku remember my words, kila siku anakuambia hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kila siku tukio linavyozidi kwenda, tukio linavyozidi kwenda, tukio linavyozidi kwenda, najikuta nakuja kuamini kuwa maneno yake aliona kitu kwangu. Kwa hivyo kwangu mimi ni faraja kumwambia yeye kuja, kwa sababu kwanza sisi wote vijana tunaongea lugha moja, matumizi yetu tunayajua, ups and downs zetu tunazijua. Naweza nikamleta kiongozi wa serikali hapa na ningeweza kumleta, lakini kiongozi wa serikali ana watu wake. Mimi nataka niwa convince vijana wenzangu. Vijana wenzangu wengi, kuna vijana wengi wanamwangalia Harmonize kama role model. Kwa hiyo wakimwona Harmonize anakuja kuzindua nyumba, manake na wao watajikuta wanatamani kufanya vitu fulani, kwa sababu atakuja kiongozi atasema huyo sana kula hela za serikali, na huyo sana kula anakula miela ya PDM huko, lakini akimwona mtu kama Harmonize anafarijika. Na mimi nimefanya hivi sio sifa, nimefanya hivi kuwakumbusha vijana wenzangu. Una mtu kama BABALEVO, nafanya naye kazi kwenye kampuni kubwa, tunalipwa hela nyingi zaidi ya dola 10,000 tunalipwa na Silent Ocean, lakini mara nyingi hela zake zinaishia kwenye kamari, zinaishia kwenye kuhonga, zinaishia kufanya vitu vya kipumbavu. Kwa hiyo na mimi simlaumu. Unajua namna watu unaoongozana nao ndio wanakupa tabia hiyo, kwa sababu watu wanaoongozana nao hawana maendeleo, japo wana fake. Unakuta mtu anadanganya, nimepoteza, nimeibiwa bilioni 4 ya ndege. Unajiuliza unatapeliwa vipi bilioni 4? Ndio maana wanaishia kupanga kwenye majumba. Anadanganya na nyumba 300, kama bosi wako anadanganya na nyumba 300, we mtu ambaye shabiki yake lazima utakuwa wahovyo. Kwa hiyo muda mwingine simshangai BABALEVO lifestyle yake ilivyo, ameshapotea kimaisha. Ni kawaida kwa sababu watu wanaongozana nao ni watu aina gani. Mimi naongozana na watu kama Alikiba, Harmonize ambao watu wana focus. Harmonize kanaonyesha kasri lake anaolijenga, ile ni la tano. Anakwambia mimi sina nyumba nyingi, ni nyumba ya tano najenga. Lakini kasri anayojenga nyumba ya tano unaweza kusema ni state house. Kwa hiyo namuona kabisa. Kwa hiyo mimi nina wivu nikimwona yeye anajenga anaenda site, kwa hiyo na mimi napata wivu naenda site. Unamuona Jembe ni Jembe anajenga naye unaenda site, naye unaenda site. Umeona Jembe ni Jembe Tegeta anachokifanya. Kwa hiyo mnashindana kwenda site. Sasa hebu imagine mtu kama BABALEVO yeye na bosi wake Mwambino wanashindana kwa kitu gani? Kufanya mapati, kuita wanawake, kukaa nao kufanya mapati ya nyumbani, ndio wanachoshindana. Na ndio maana umekuta naye pia kaingia kwenye mfumo huo. Birthday anakwenda kufanya kwenye baa kubwa, anawaita watu, wanasema pale ni hela unapoteza. Ushakuona mimi nimefanya birthday? Kwa sababu Harmonize leo kuniambia hela yako yowekeza, kesho mimi sitakuwepo kwenye muziki, nani atakusupport? Kwa hiyo akaniambia wekeza kwenye jambo la maana. Wakati nanunua ardhi nilimwambia nanunua ardhi. Akamwambia pambana mzee mwenzangu. Leo nimejenga, amekuja kuzindua. Ni funzo kwa vijana wengi. Ni funzo. Mfano kama apartment kama hii. Harmonize hapa ananong'oneza, akamwambia mchukue DOTTO MAGARI, mtoe kule mweke kwenye apartment hata hii ya mbele, sehemu ya kumweka Matias mweke. Natamani kumweka, lakini najiuliza nikimweka hapa atazidi kubweteka. Umeona? Kwa hiyo naona nimwache apambane. Lakini si hivyo tu. Nani yule Mapua anajinafasi, na mimi najenga, nitajenga nyumba kubwa. Nyumba haijengwi, nyumba sio kwapa. Yaani useme unainua tu mdomo hivi unajenga, unainua tu mdomo, haujengi hivyo hata siku moja. Hakuna mtu anayejenga hivyo hata siku moja. Ukijenga unakaa kimya. Kwa hivyo niwaambie tu nimefanya hivi kuwaonyesha Watanzania kuwa inawezekana. Ukiamua inawezekana. Kuwa na timu, tafuta timu ya maana. Acha, sio kila rafiki anafaa kwenda kwenye maisha yako. Lazima upunguze watu kama unahitaji mafanikio. Lazima watu wapunguze. Huyu sio kwenye maisha yangu, huyu sio kwenye maisha yangu, huyu kwenye maisha yangu, huyu kwenye maisha yangu, huyu sio kwenye maisha yangu. Kwa hiyo unachagua watu unaenda nao kwenye maisha yako na unaacha watu ambao hawaendi nao kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi nilichagua kwenye maisha yangu nitakwenda na King, nitakwenda na Harmonize, nitakwenda na fulani, kwa sababu naona wana maono ninayoyataka. Sio lazima tu kila sasa hivi wasanii wote kila wanapelekeshwa na Mwambino kama vile kabisa. Mnajifunza nini kwake? Lazima uende kwa msanii ambaye unajifunza kitu kwake. Mimi nimekaa kwa Harmonize, nimejifunza ujenzi, nimejenga nyumba yangu. Wale wanakaa kwa Mwambino wanajifunza uasherati, ndio maana umeona wanaongoza kwa uasherati. Kwa hiyo lazima ujue kuchagua. Ukiongozana na mwizi na utakuwa, ukiongozana na mtoa sala na utakuwa mtoa, ukiongozana na mtu muongeaji na utakuwa muongeaji, ukiongozana na mtu malaya na utakuwa malaya. Kwa mimi nimechagua kuongozana na mtu ambaye tunaendana. Kwa hilo ndio kubwa niwaambie ndugu zangu.
Happy birthday ndugu yangu. Hii ni zawadi ya kutosha
kutoka Switch.
Yes.
Bana, na mimi ni mdau mkubwa, nafikiri hilo nalijua kupitia upaji wangu.
Ndio.
Nishukuru sana zawadi hii nimezipokea za Switch, na ngoja nipakate nani moja. Tuvumiliane ndugu zanguni. Video anajua namna ya kujenga. Kanipa zawadi, nisikie. Kanipa zawadi, kwa hiyo tusiwe na chuki ndugu zangu. Kikubwa kama mna lolote ndugu zangu waandishi wa habari, ayuni.
Naionaje hiyo lakini?
Okay.
Very nice.
Okay, hapo hapo tumeona umezungumzia kuhusiana na Mwambino, lakini sisi tunataka tufahamu. Kuna sema kwamba kama mtu kweli anajidai ana fedha basi ajenge. Ulipenda kumwambia nini Diamond, kwa sababu leo umezindua kasdi yako na ameiona hii? Ulipenda kumwambia?
Najua kajenga, lakini kajenga nyumba ya kawaida. Alinitangulia, alijenga Madale, baadaye nyumba ikaanguka ukuta, kila tunajua. Kwa hiyo nimwambie tu, ukiamua kujenga tafuta professional wa kujenga. Lakini nimwambie kama mwanaume wa kweli anataka kushindana kifedha na mimi, asimamishe gorofa.
Mwijaku, stories zinazoendelea sasa kwenye mitandao kuhusiana na MK7, tuliona kile ambacho kiliandikwa kwenye mitandao.
Wiki nzima niko busy na nyumba yangu. Furaha nilokuwa nayo hapa Harmonize mwenyewe anaijua. Nikuonyesha miss call zake utakimbia. Mi furaha nilokuwa nayo CD na kitu chochote sasa hivi kwanza. Na dili na kitu nilichokifanya cha ndoto yangu. Nipo hapa kutimiza ndoto yangu. Ndio maana na convince vijana wajenge.
Comment yako ni ipi kwa vijana?
Vijana waache pombe. Vijana acheni pombe, acheni umalaya ili tuweze kufanikiwa. Wengi hatufanikiwi kwa sababu tunalala na wanawake ambao hatuendi nao. Unajua leo unalala na mwanamke huyu, kesho mwanamke huyu, kesho kutwa mwanamke huyu. Unachukua nuksi na mikosi kutoka sehemu moja kuja sehemu ya pili, which is very bad, sio kitu kizuri. Kwa hiyo chagua mwanamke wako mmoja, mshee jasho, mtafanikiwa. Cha pili, haukatazi kulewa, lakini usiendekeze pombe. Vijana wengi tumekuwa tukiendekeza pombe mabata. Kuna mtu ukimkuta kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili akosi beach kidimbwi, akosi samaki samaki, akosi wapi. Lazima upunguze vitu ufanikiwe vitu kama hivi. Mimi niwaambie tu mfano, mtu kama Peter Msechu amejenga nyumba kwa miaka 24 na mwenyewe alisema ni mzembe. Mwanaume wa kweli, kijana ambaye hujafikisha 40 huwezi kujenga nyumba kwa miaka 24. Yaani unajisifia nimejenga nyumba kwa miaka 24. No, that is stupid. Umetumia vibaya rasilimali mtu wewe. Umetumika vibaya kwenye taifa. Kijana maximum ambao hujafika 40, jenga nyumba ndani ya miezi 9. Mimi nimejenga nyumba ndani ya miezi 9. Nimeanza mwezi wa 3, mwezi wa 12 nimekamilisha nyumba hii hapa imekamilika. Bado kuingia, tuna furniture nimeagiza China ndo zinakuja. Kwa hiyo cha msingi niwaambie tu, kijana ukitaka kujenga achana na yale mambo kusema ni sijui nijikusanye, hakuna kujikusanya. Ukiamua kujenga fanya kazi. Na niwaambie machawa ambao wanajipiga kelele midomoni huko wanajisema sisi ni machawa, sisi ni machawa. Hakuna chawa asiyekuwa na akili. Hakuna chawa asiyefanya kazi.
Hakuna chawa asiye focus kwa maendeleo. Chawa anatakiwa uwe mfano wa maendeleo ili tajiri azidi kuamini. Mawazo yako mimi nikimfuata mtu kama Ghalib au nikimfuata mtu kama Kansela Salah, nikamwambia naomba shilingi milioni 100 nikafanye biashara, atakosa kunipa? Kwa sababu anajua uwekezaji niliofanya, anajua thamani ya milioni 100 naijua. Kwa hiyo nikimwambia nataka milioni 200 nikafanye biashara, hawezi kukataa kunipa kwa sababu anajua thamani ya milioni 200 kwa sababu nimepoteza bilioni 1.3. Sasa imagine mtu kama Doto anakwenda kumuomba tajiri milioni 5 tu atampa, au mtu kama BABALEVO, au mtu kama H Baba, au mtu kama Aristote kajenga nyumba, anajisifia nyumba na uwanja mkubwa, anashindwa kutekeleza. Sio sifa, ni utumiaji wa hovyo wa mali ghafi tulizokuwa nazo. Anakaa anajisifia ati nimejenga, umejenga nyumba ya chini unapiga kelele. Mimi nimejenga gorofa. Kama mwanaume kweli jenga gorofa tukuone. Hii hati inasoma Dar es Salaam, aonyeshe hati yake inasoma wapi. Siwezi kukaa na nyumba hati inasoma Pwani. Unakangania kusema hii ni Bunju B kwa Mbowe katikati kabisa na mpaka wa Mpigi Majohe. Yaani unang'aniza kusema hii ni Dar. Ile ni Pwani. Hati inasema Pwani. Ukishakaribia lile daraja lile ni Pwani. Acha kusema sijui hapa ni Bunju kwa Mbowe, tambarare kabisa, tambarare. Tazama majirani zangu. Wewe ukiona umeenda kupata eneo afu eneo liko wazi, hiyo sio Dar. Dar imejaa. Dar unanunua nyumba unaweka nyumba. Mimi nimenunua nyumba, nimevunja, nimeweka nyumba. Kwa hiyo niwaambie tu hati yangu ya nyumba inasoma Dar es Salaam, hati zao zinasoma Pwani. Mimi naye nikienda benki mimi nitasikilizwa kabla, nitasikilizwa mimi afu ndio atafuata yeye, kwa sababu hati inasoma Dar es Salaam. VVVIP treatment. Dakika 7 hapa na posta. Nyinyi mmekaa hapa haina haja AC, mnasikia upepo wa bahari unawapiga. Niwaambie tu ndugu zanguni, ukifocus utafanikiwa. Tarehe kama ya leo inshallah Mwenyezi Mungu akiniweka hai mwaka 2025 nitawalika tena wanasema Mpiji Majohe na kwenda kuzindua hoteli yangu ambayo itakuwa hoteli ya kibiashara ya nyota 5. Shikeni hilo nimewaambia. Nitawalika tena siku ya birthday yangu inshallah Mwenyezi Mungu akinipa uhai nitazindua hoteli hiyo ya biashara, ni hoteli ya nyota 5. Mtakuwa hamwendi tena Serena, hamwendi tena sijui hoteli gani, sijui nini, mtakuwa mnasema tunakwenda Mpiji Majohe Pwani walipojenga ndugu zangu. Itaitwa MWIJAKU Hotel. Yes. Ndio. Sogea karibu. Ngoja niwaambie kitu leo exclusive ambacho sijawahi kuambia. Mke wangu alikuwa anadharaulika sana mtandaoni. Mimi nikabadilisha upepo. Nikasema mke wangu tajiri kuliko mimi. Na watu wote wakaamini mimi nalelewa. Uongo kweli? Heshima alipata hajapata? Kapata. Sasa hivi kila mtu anamuogopa mke wangu, lakini niwaambie ninamzidi mke wangu kipato. Namzidi mke wangu kipato. Mimi hapa namzidi mke wangu kipato. Lakini nilifanya vile ili kutoa respect kwa mke wangu. Watu walikuwa wanamdhihaki, umeolewa na mwanaume sijui anavua shati anafanya nini. Sasa ili kuwatengeneza vizuri, nikaambia huyu tajiri yangu. Kila mtu amemfollow, ana followers juu 150,000 huko. Wamemfollow, wanajua, na wanaume wakaingia kwenye DM zake wanaomba maokoto. Niwaambie tu hii nyumba nimejenga mimi na mke wangu. Kwa siwezi kusema naye hajatoa sumni yake na mimi sijatoa sumni yangu. Wote tumechanga sumni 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 sumni, tumesha gorofa. Kikubwa tulia focus kuandika historia, na leo tumeandika historia. I'm so happy.
Okay, DC, tukiondoa uchawa, tukiondoa kila kitu, wewe ni rafiki wa karibu naweza nikasema wa Freddy Vunjabei. Kwenye hili Freddy kuchukuliwa mtu ambaye alikuwa anaishi naye kiunyumba, una lipi la kuzungumza?
Kuchukuliwa
Mtu ambaye alikuwa anaishi naye kiunyumba kabisa.
Nani alikuwa anaishi naye kinyumba?
Poshi.
Mimi nikwambie tu, sijafuatilia kuhusu Poshi, sijafuatilia kuhusu nani. Hivi wewe raha nilokuwa nayo gorofa mimi nitaanza kusikiliza, yani niache kusikiliza gorofa, nianze kusikiliza vitu vya kijinga? Mimi nasikiliza, nafuatilia mpaka mwezi wa 6 ukifika ndio nitaanza kufuatilia maisha ya watu. Sasa hivi nimeanza kuenjoy maisha ya kukaa kwenye kasri la bilioni 1.3.
Lakini tumekubaliana na mahusiano mapya ya Harmonize.
Na angeniambia kama na mahusiano mapya. Mimi anifichi kitu, angeniambia. Na kama angekuwa naye angekuja naye hapa mkewe au mpenzi wake.
Kwa hiyo Poshi alikuwa tu kwa muda.
Sijafuatilia mimi, sijui lolote. Labda mnipe muda nifuatilie.
Lakini Poshi leo kamposti Harmonize kwenye Insta story.
Haijalishi kumposti. Mimi napostiwa na watu wote, malaya wakubwa huko nje na ndani wananiposti, wanawake zangu.
Anapenda tu Mwijaku, pengine anapenda shabiki wa muziki wa Harmonize, kuposti dhambi.
Ila kutokana na ile sauti watu tumejua kabisa kwamba pale kuna mahusiano.
Wewe wakati tunaongea unafanya kwa Sudi Brown, nilivyokuwa tunacheka, tulivyokuwa tunajirekodi sauti zikivuja, watu wanasema una mahusiano na mimi.
Ile si ilikuwa kazi.
Ndio nakwambia, ndio watu sasa, mtu atajuaje kazi kama hiyo ilikuwa kazi?
So it means hichi ambacho kimetokea kati ya Poshi na Harmonize kuna kazi ndani yake.
Sasa mimi nakuuliza wewe, kwa sababu wewe unasema mtu wake. Harmonize angekuwa na mwanamke angekuja naye hapa. I'm telling you.
Harmonize hawezi kuficha mahusiano yake.
Kwangu.
Mbona yale ya Hamisa ambayo tuliyaona hapo kati walikuwa wanaitana BFF aliyaficha ficha.
BFF, ushasema BFF. What does it mean? Sasa ndio unasema mpenzi hayo.
Hata boyfriend pia inaenda hiyo kwenye
Ah, wewe ndio unasema hivyo, lakini mimi najua Hamisa, she's my sister, my lovely sister, na ameniambia kabisa bwana, nimepata dharura lakini nitakuja kuvisit kasri. Na niwaambie tu, naandika kuanzia kesho, naandika proposal na mswada kuomba bungeni watoto wa darasa la 4 Tanzania wao wanakuja kufanya mtaala wa practical wa uwekezaji kwenye nyumba hii. Inawezekana ni kuraise issue, hoja.
DC iweke sawa hiyo.
Nasemaje? Naandika mswada proposal kupitia Wizara ya Sanaa, napeleka waziri wa elimu akabidhiwe, aipendekeze bungeni. Darasa la 4 sikuna mtihani. Darasa la 4 mtaala wao waruhusu kuvuka darasa la 5, wale wanafanya practical field kuja kwenye nyumba ya Mwijaku kasri kujifunza uwekezaji. Kwani ni dhambi? Wanatua vivid example na inakuwa kama museums. Naitoa naacha kazi yao kupitia tu. Nipo tayari kuitoa kwa sababu ya serikali na vizazi vinavyokuja. Mimi nitajenga nyumba nyingine. Asanteni waandishi.
Nashukuru sana.